E bwana, tetesi zinadai kwamba wasanii ndio watu pekee ambao wanaongoza zaidi kujiua kuliko makundi mengine yoyote yale. Sasa you want to know what's poppin'? Ngoja nikusanue na nikupatie hizi data. Nakwambia Kurt Cobain, Nirvana, Chester Bennington, Linkin Park, Avicii, Flint, the Prodigy na mastaa K-pop kama Suri Girl, Hala na Mombin, kuwa hawa ni baadhi tu ya wanamuziki waliopoteza maisha kwa kujiua. Je, una uhusiano gani kwa kati ya muziki na afya ya akili? Utafiti mpya umegundua kwamba wasanii wa muziki wapo kwenye moja ya taaluma tano zinazoongoza kwa vifo vya kujiua. Kiwango cha kifo vya mwanamuziki wanaume ni asilimia 20 zaidi ya wastani wa jamii. Kwa wanawake kiwango kinazidi asilimia 39. Nchini Marekani wanamuziki wana kiwango cha juu cha kujiua ukifuatilia kiwango cha wakata miti na wanasayansi wa kilimo. Sababu zinazoongeza hatari hiyo ya wasanii kuweza kujiua: shinikizo la umaarufu na hofu ya kushindwa, matumizi ya dawa kulevya na pombe, ugumu wa maisha ya muziki, hali ya fedha isiyodhabiti, kazi zisizo na muda maalum, mashambulizi ya mitandao na ukosaji wa mkali, usingizi usio na kutosha na msongo wa mawazo. Suluhisho la kisa ili kuweza kusolve issue hiyo, hatua za haraka zinahitajika. Sekta ya muziki kuanzisha mijadala ya wazi kuhusu afya ya akili na kuomba unyanyapaa, mafunzo ya meneja, familia, marafiki na wanamuziki kuhusu kutambua ishara za msongamano wa mawazo, jinsi ya kuunga mkono upatikanaji wa huduma, ushauri na tiba za kisaikolojia, programu za usalama kwa wasanii walioko kwenye hatari kubwa zaidi. Utafiti zaidi kuhusu athari mazingira na kazi za afya ya akili kwa wanamuziki. Wasanii ni watu ambao hutupa burudani kila siku, lakini ni nani anayejali afya zao za akili? E bwana.